Bana, dakika 90 za mchezo kati ya Songea United dhidi ya TMA zimekamilika hapa katika uwanja wa Majimaji mkoani Ruvuma, lakini sare ya goli 1-1 haijafanya mashabiki wa timu hii wakate tamaa. Wako hapa kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu kwenye mazingira yoyote, na nyuma yangu hawa ndio mashabiki wa Songea United wakiendelea kukiwasha licha ya kuwa timu haijapata matokeo mazuri. Inakuwaje mzee?
Baba, sina furaha tupu hapa.
Bana, timu imepata sare lakini nyinyi bado mnashangilia.
Yaani kiufupi mchezaji yoyote katika timu kuna wachezaji mitatu. Kuna kufungwa sana na kushinda. Kifupi hapa na furahi tu mkoa wa Ruvuma tumpata timu na mheshimiwa wetu mbunge kuletea timu yetu ya Songea United. Na mimi ndo Hansi Mtumbadi, mshabiki mkubwa wa Songea United. Yaani leo ni furaha tupu baba yake.
Shukrani sana mwanangu.
Kwa majina naitwa Muyao Boy au Muyao Yanga. Leo nimekuja kwa ajili ya Songea United na tumeisupport timu kama ulivyoona mwenyewe, mashabiki wamejaa kwa ajili ya kuja kupata alama tatu, ila Mungu hajatujalia tumepata alama moja, ila poa. Timu bado iko kwenye nafasi nzuri na mwelekeo wa kupanda ligi kuu, hiyo ni lazima. Maana tunasema si wenyewe, hiyo lazima timu ipande ligi kuu. Na leo kwa sababu tumeshacheza mistake moja imetokea kwenye mpira, hiyo inatokea kwa hali yoyote hata Ulaya, tunasema inshallah Mungu alichotupa ndio hicho hicho tumekubaliana nacho.
Timu iko vizuri. Nachowasihi mashabiki wenzangu, najua kuna kitu kimeniboa sana leo. Golikipa anapofanya makosa so natukana wachezaji. Tunawashusha moyo. Ligi bado mbichi. Mechi ngapi tu, sijui 5 sijui 6 tumecheza. Timu iko vizuri, tuisupport timu yetu, tufanye vizuri, tuje kwa wingi. Timu tutapanda daraja. Mbona sisi tuna pointi ngapi? 12. Anaongoza na pointi 18, pointi 2 tu. Alafu leo mtu anafanya makosa kidogo tu, lakini mtu jua anatukana. Unajua mambo anashia sana wachezaji wetu. Kwa hiyo tujifunze sana kuangalia wenzetu Ulaya. Jana Madrid kafungwa 4. Kuna mtu amemsikia anamtukana mchezaji. Kwa hiyo huu ni ushamba michezo. Kimeniboa sana kitu hicho leo.
Kwa kiasi gani una kiu ya kuitazama ligi kuu ukiwa hapa katika mkoa wa Ruvuma?
Timu ndio hivyo, tuisupport timu yetu. Timu ya Songea United iko vizuri sana. Yaani support yetu si ikitokea mzuri na timu itafanya vizuri. Timu bado haiko, kama nilivyoongea kwamba timu haiko nafasi mbaya. Ni nafasi nadhani sijui ya 4, wana pointi 10 na ngapi? 11. Anaongoza ana 14. Timu yetu ni mzuri. Tuisupport tu, anasongea. Timu yetu tuisupport vizuri iweze kupanda daraja ili wala akina nane wale wa timu nyingine, wale wa timu zingine kama wale akina Dube wale tuwaona hapa, wale akina Debola tuwaona hapa sijui wala akina nane wachezaji wa Azam akina Faisal tuwaona hapa. Tuisupport tu timu yetu, tuje kwa wingi kama tunavyokuja siku zote. Timu tunayo, wala msikate tamaa.
Kwa majina naitwa Gabriel Eblon Mwambene. Soka nimependezewa na soka, lakini bahati haikuwa kwa upande wetu kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tulipokosea wenzetu wametumia ile advantage, wameweza kutuadhibu, lakini tunajipanga mchezo ujao tutafanya vizuri.
Naitwa Salina Mkono, ni shabiki wa Songea United. Ndio. Mechi ya leo kwa kweli imeniuma kwa kweli. Imeniuma kwa sababu tulitangulia, tumecheza vizuri, lakini makosa ya binadamu yamefanyika, ndio hivyo, inabidi tukubali tu mchezo. Bwana, yani ukisema kukatisha moyo, mimi mwenyewe bonge la shabiki nambari moja tuseme, kwa sababu ni mpambanaji. Timu bado nzuri na tunachokifanya ni kuendelea tulipoishia. Leo tumetoa sare, lakini tutahakikisha Mbeya City hapa lazima atoke, lazima tumfunge. Na tutaanza na yeye Mbeya City sasa, sababu saizi wanaruvuma tuna ushirikiano wa mwanzo kuanzia unyayoni mpaka kichwani. Kwa hiyo tupo vizuri kwa kweli.
Hayo ni maneno ya mashabiki wa Songea United mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huu. Lakini kiufundi mchezo huu ulikuwaje? Hapa nimepata fursa kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, kuzungumza namna ambavyo wameutazama mchezo huu kiufundi.
Mimi naitwa Omari Matwiko Tikotiko. Ni mwalimu msaidizi katika mechi ya leo. Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ni wa away nafikiri. Ulikuwa mzuri pia ulikuwa mgumu. Songea ni timu nzuri sana. Wamekuwa wazuri kipindi vyote. Wametangulia kupata goli, tukakaa chini nafikiri tukarekebisha makosa tuliyofanya, tukarudisha goli.
Unazungumziaje goli ambalo limefungwa la kusawazisha? Tuseme utulivu mzuri wa mchezaji wako. Unalionaje goli lenyewe lililofungwa?
Goli ni zuri. Mayele ni mchezaji mzoefu sana nafikiri wa mashindano haya. Na kwa sababu leo tuko away tushamwambia tukipata mpira kwenye sehemu ya mwisho ya adui, utulivu unatakiwa uwe mkubwa ili kufanya accuracy. Na ndio kitu ambacho amekifanya.
Mlikuwa mnasubiri mfungwe ndo mreact au ni nini hasa kilikuwa nyuma ya hiki kilichojitokeza?
Hapana, nafikiri umeona kipindi cha kwanza tumekuwa na nafasi nyingi tumetengeneza lakini hatukuzitumia vizuri. Kipindi cha pili bahati mbaya wametangulia wao. Mpira mchezo wa makosa, tulikosea.
Wakatutangulia, lakini tukarudi vizuri, tukawaambia tutulie, tutafute nafasi, tupate nafasi tukaitumia na sisi.
Umeridhishwa na namna ambavyo wachezaji wako wamecheza kwenye dakika zote 90 za mchezo?
Nimeridhishwa na wachezaji wangu 100% sababu ni mechi away, plan yetu nafikiri imefanikiwa. Tulikuwa lengo kupata point 3 ama point 1. Tukafeli lengo la kwanza, lengo la pili imefanikiwa. Nafikiri kazi nzuri imefanyika.
Mara baada ya mchezo huu mnatazamaje mchezo unaofuata na mnajipangaje kuelekea kwenye mchezo huu?
Mchezo unafuata mchezo nafikiri mchezo wa dabi na ndugu zetu Mbuni. Tuko nyumbani, karibuni wanasongea. Dabi ni nzuri sana, karibuni nyumbani je kuiona dabi. Mechi nzuri itakuwa.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutoka salama, lakini pia niwashukuru pia wachezaji kwa kuweza kupambana. Kikubwa ambacho napenda tu kuambia wanasongea wasikate tamaa. Mchezo ulikuwa ni mgumu kama ambavyo TMA TMA jinsi walivyo ni wana uzoefu, lakini wana wachezaji ambao ni experience. Kwa hiyo ilikuwa mechi ni ngumu sana, tuliweza kudominate karibia vipindi vyote viwili, lakini makosa ambayo tumeyafanya sasa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndicho kilichofanya sisi tuweze kutoka na pointi moja. Kikubwa ni namna gani ambavyo tunaenda kuyafanyia marekebisho yale yote ambayo tumefanya makosa, lakini kizuri ni kwamba wachezaji wetu wamefight na mpaka dakika ya mwisho, lakini tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu yote hayo nadhani yeye ndio anayeweza kutujalia afya njema na tukaweza kucheza mechi nyingine vizuri zaidi.
Umechukua muda mchache sana kutoka kupata goli mpaka kusawazisha. Kitu gani hakikuwa sawa ndani ya uwanja kiufundi?
Nadhani ni concentration tu, ni concentration kujaribu kuangalia ni namna gani ambavyo goli imepatikana, ni concentration kuanzia defender mpaka goalkeeper. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo kwenye mpira, tutaenda kuyafanyia kazi.
Matokeo haya ikiwa ni sare nyingine ambayo unaipata kwenye uwanja wa nyumbani, yanatoa taswira gani kwenye namna ambavyo unakiunda kikosi chako?
Actually tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Tunahitaji kuongeza nguvu zaidi, lakini tunahitaji maturity hasasa tunapokuwa tunacheza nyumbani na kuhakikisha kwamba wasi tunapopata goli ni namna gani tunatakiwa tucheze. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwenda kuyafanyia kazi yote ambayo tumeyafanyia makosa.
Goli ambalo limefungwa na mchezaji wako unalizungumziaje?
Ndio kazi yake. Ndio striker anatakiwa afanye hivyo, na siwezi kusema lolote kwamba ndio kazi yake, yuko mbele pale kwa ajili ya kufunga, ameshirikiana. Ona ilikuwa ni mpira ambao ni mpira ambao ni kutoka pembeni na ameweza kuscore. Kwa hiyo niseme tu ametimiza kazi yake.
Mchezaji gani leo amekuvutia sana katika dakika 90 za mchezo leo?
Kwa mimi wachezaji wangu wote wamefanya vizuri. Wamecheza kwenye role zao, wamecheza vizuri. Na kikubwa ni kwamba kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kwa asilimia kubwa wamefanya. Swala la makosa ni swala la kimchezo, lakini tunajaribu kuangalia namna gani tunakuwa na determination kubwa sana hasa tunapokuwa tunacheza na timu ambayo ni wazoefu.
Wanasongea wameendelea kujitokeza kwa wingi sana, neno lako kwao mara wa sare hii nyingine?
Ninawashukuru sana wanasongea sana sana, wasife moyo na timu yao. Ninawashukuru sana kwa ajili ya watusupport, waendelee kutusupport kwa sababu sio kazi nyepesi kutuachia timu hii sisi peke yetu. Kwa hiyo bado waendelee kutusupport, waendelee kutuunga mkono, waendelee kuwapa moyo wachezaji wao, hasa kwa kuwashangilia kama ambavyo tunaona mpaka sasa hivi wanashangilia. Kwa hiyo niwashukuru sana wanasongea kwa kuja kwenu na kutusupport.
Kutoka hapa katika dimba la Majimaji manispaa ya Songea, mimi naitwa Shehani Mzaina, asante na kwa heri kwa sasa. Usisahau kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Pale Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, lakini pia bila kusahau pale Twitter ni Toka Zamani _TV. Asante na kwa heri kwa sasa.